Mama, binti yako nimempima hana tatizo lolote. Ila niwape hongera tu.
Hongereni. Hongereni ya nini?
Binti yako ni mjamzito.
Ha? We Matrida! Yaani mwanangu, nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa. Lakini nikasema bora nije kwako wewe mtoto wa mdogo wangu. Mwenzetu wewe una upeo wa mbali, umesoma. Na ndio tunachojivunia hicho katika familia yetu, wewe ndio uliosoma. Nikasema nije, unaweza kunipanua mawazo kidogo. Mdogo wako Matrida ameshabananga, ameshanivuruga. Si unajua taratibu zake za ndoa hizi. Mwanamume kishalipa kila kitu. Na zile pesa mimi ndani sinazo, nimeshazitumia tumia, nimenunua kiwanja, sina shilingi 10 iliyobakia. Matrida sasa naye kenda kulitafuta kulitafuta, kenda libeba mimba kalileta ndani. Mwanamume alobeba mimba naye si mwanamume, si wazimu. Niseme nimfuate ataleta hela, hakuna. Hili nalifanyaje mwanangu?
Hiyo tayari ni shida,
Ndio.
na kama usipokuwa makini basi lazima utaaibika. Lakini usijali, mimi nina wazo. Unaonaje kama hii mimba tukiitoa?
Ndio maana nikasema nije kwako mwanangu. Na kujua wewe umesoma, wewe una upeo wa mbali, unaona mbali. Mimi kakaangu hajatupa pesa yake bure, kaekeza kwako, chuo hujaenda kucheza mwanangu. Sasa hilo ni la maana.
Sasa cha kufanya hapo ni kitu kimoja tu. Mimi nitakuunganisha na rafiki yangu anaitwa Zungu. Nilifahamiana naye wakati niko chuo. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya afya. Sina imani kama hili jambo linaweza likamshinda. Ila cha kuzingatia, hii inatakiwa iwe siri yetu, mimi, wewe pamoja na Zungu.
Yaani hilo mwanangu limeisha kabisa. Limeisha. Nitamwambia nani aibu kama hii? Imeisha mwanangu.
Shoga yangu, nimejaribu kutumia dawa aina zote, lakini wapi, tatizo hili limekuwa sugu na sijui nitafanyeje.
Sasa itakuwaje? Na utaachwa na wanaume wangapi? Maana hakuna mwanaume anayevumilia kutembea na mwanamke mwenye gongo.
Yaani nimegonga huko nyuma we mpaka kumbe umekuja kutulia huku.
Karibu.
Nimegonga mpaka kwa nataka kukauka. Tena bora nimekuta wote wawili.
Huyu anakosaga jambo.
Jamani, mna taarifa?
Jambo gani?
Hatuna.
Hatuna.
Jamani, hili jambo liwe ni siri yenu. Ninawaambia kwa sababu nawaamini. Kama ukisikia mwali kaya bananga ndo haya.
Oh, kaanza huyu.
Ameanza.
Matrida ni mjamzito.
Ha! Jamani, huyu Matrida si ametolewa mahali juzi tu eh? Na tarehe 14 ndio sherehe yake.
Ndio ninachokijua mimi. Na watu tumekaa hapa tunasubiria sherehe.
Ndio mwali wenu tena huyo. Kama mlikuwa mnasubiri sare ya vijora.
Tunashukuru kwa ubuyu.
Tunashukuru shoga yetu.
Mbona haya mapya hapa kijijini? Sasa itakuwaje yule msichana jamani? Maana tulishajiandaa na shughuli hapa kijijini.
Yangu macho.
Oh, Medic, you're the baddest man.
Kuna muda natamani hizo dakika zirudi nyuma, ila haiwezekani, ndio maana nalia nana.
Hivi ni kweli umenisahau? Njia tulizopita ukumbuki, yao maneno shida dharau, ina maana vyote leo ukumbuki. Mbona nini kipenzi changu, vipi leo hutaki kusikia? Kosa ni nini ewe bebi wangu, vipi lisilosamehewa? Shamaliza leso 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 leso, nalilia msamaha makali inatoka.
Mbona unachelewa kiasi hiki? Tulipanga tukutane saa 6 mchana, sasa inaelekea saa 8. Tutapata kweli usafiri mpaka muda huu? Sidhani kama tunaweza tukafanikiwa mpango wetu, maana mpaka sasa usafiri hatuwezi kupata tena.
Kazi yangu kulia.
Vipi?
Kipindi nahangaika kuitoa ile mimba, kwa bahati mbaya amefariki.
Nilimwagiza hapa ndugu yangu. Bila shaka alifika na mlimsaidia tatizo lake.
Ndiyo, alifika na tulimsaidia. Ingawa kuongea na mimi, aliongea na mizimu. Na ni bora umekuja, maana kuna maagizo yako. Ngoja nikuitie mizimu uongee naye.
Sawa. Nitashukuru.
Karibu sana.
Asante. Samahani kwa kuwasumbua wakubwa. Nilikuwa nataka kujua matatizo ya ndugu yangu. Maana nimeambiwa kuna maagizo kutoka kwa Kiti unataka kuniambia.
Ni kweli tulimsaidia na tukampatia dawa. Na hapa tunaona siku 3 zilizopita alifukia ile dawa mahali tulipomwagiza. Japokuwa kuna kitu hatukumwambia. Ndugu yako ana ujauzito. Na kwa dawa tulizompa, ikitokea hata kwa bahati mbaya ujauzito ule ukitoka, basi ndio utakuwa mwisho wake.
Sawa. Nikifika nyumbani nitampa maagizo yake. Mnisaidie kuhakikisha usalama wake. Na wategemea katika hilo. Lakini pia nimekuja kwa ajili ya muendelezo wa tiba yangu pale tulipoishia, na kutegemea na kuomba unisaidie.
Mwandola we Mwandola, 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 Mwandola we Mwandola.
Chande, kule kwa Bi Migomba Matilda amefariki.
Amefariki?
Ndiyo, yule Bi Migomba alikuwa na mtu amemleta pale amtoe mimba Matilda. Naona imeshindikana hadi imepelekea kifo chake.
Nisikize sana, hilo ni tatizo, tena tatizo moja kubwa sana. Cha kukushauri, nenda katoe taarifa polisi.
Polisi?
Ndio.
Vipi ndugu yangu, mbona uko spidi kiasi hicho?
Kuna matatizo.
Matatizo?
Ndiyo.
Matatizo gani?
Matilda amefariki.
Amefariki?
Nimemshuhudia mama yake pamoja na yule Chaupele. Walikuwa wakijaribu kumtoa mimba, lakini imeshindikana. Hatimaye amepoteza maisha. Vipi? Mbona tabasamu?
Ulikuwa uko unaelekea wapi?
Mimi hapa naenda polisi.
Hapana. Mimi nakuomba usiende polisi. Kuna kitu nitakwambia.
Mawazo yanaizunguka akili yangu, kichwa kinagonga, moyo unauma. Nini kimekusibu Matilda mpaka kufikia hatua ya kutaka kutoa mimba yangu? Nini kimekusibu mpenzi wangu? Tazama ninavyoumia. Nitaishi vipi bila ya uwepo wako? Matilda, nilikuzoea, nimekuzoea Matilda. Kwa nini hukunishaulisha? Kwa nini? Kwa nini Matilda?
Amechukua mchanga kwa mara nyingine tena, lakini muda si mrefu tutamfuma, maana ni dhahiri Kasunzu ana nguvu zaidi.
Ni kweli mume wangu, lakini taarifa ya msiba wa Matilda, kadri saa zinavyozidi kusogea ndivyo taarifa ya msiba wake unaenea. Muda si mrefu nimetoka kukutana na Sauda, naye kanipatia taarifa hizi hizi za msiba. Mbaya zaidi, ameniambia anaelekea polisi. Mume wangu, mbona naona hatari mbele yetu?
Mimi nikwambie kitu kimoja, mke wangu, asiyejua maana hakuna haja ya kumpa maana.
Una maana gani mume wangu?
Wacha mvua inyeshe tuone panapovuja.